Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na uamuzi ambao umeweza kutolewa hivi sasa na Mahakama Kuu kuhusiana na ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu, mradi wa Mheshimiwa Rais William Ruto anaoamini kwamba utaweza kuleta manufaa katika taifa hili la Kenya. Mtazamaji, uamuzi ulioweza kufanywa na Mahakama Kuu ni lazima Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kutii. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, ni takriban zaidi ya wiki moja hivi sasa baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Bi Martha Koome katika ikulu yake jijini Nairobi. Mtazamaji, habari za hivi sasa zimeweza kuweka wazi kwamba Mahakama Kuu imeweza kutupilia mbali ombi la Mheshimiwa Rais William Ruto lililoweza kuliwasilisha ili liweze kupitishwa na miradi ya kujenga nyumba za bei nafuu ziweze kuendelea kama alivyoweza kuziendeleza baada ya Mahakama Kuu kumwomba aweze kusimamisha miradi hiyo. Na hivi sasa hizi ndio baadhi ya habari zinazozidi kugonga vichwa vya habari, huku Wakenya wengi wakiendelea kutoa maamuzi na maoni yao kutokana na uamuzi wa Mahakama Kuu, wengi wakiwa wameweza kufurahishwa na ombi hilo, wengine wakiwa hawajaweza kufurahia jinsi ambavyo mradi huo wa Mheshimiwa Rais William Ruto umeweza kusimamishwa. Je, wewe mtazamaji binafsi mtazamo wako ni upi? Mahakama Kuu imeweza kufanya jambo sahihi kwa kusimamisha mradi huu wa Mheshimiwa Rais William Ruto? Na je, baada ya kusimamishwa kwa mradi huu wa Mheshimiwa Rais William Ruto, tofauti ya Martha Koome na Mheshimiwa Rais William Ruto itaweza kuzuka upya? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.